Moto ilianza sikuwepo eneo hilo saa hizo. Baada ya kupata taarifa, tumewasili sehemu ya tukio, tukaona moto inawaka inateketeza godown ya pamba.
Kilichoungua kwa upande wa binadamu hakuna madhara, lakini kwa upande wa rasilimali ambayo ilikuwepo mle ni pamba ambayo ilikuwepo kwa ajili ya kuwa processed na kutengeneza bidhaa mbalimbali kama nguo, mashuka na kadhalika. Na chanzo mpaka sasa hivi wataalamu wa fire wanaendelea kuchunguza, kwa hiyo itakuwa ni mapema sana kuanza kutoa kwamba chanzo ni nini. Kwa hiyo tuache wataalamu wamalize kazi yao, na sasa hivi kinachofanyika hapa ni juhudi za kuhakikisha kwamba moto unazimwa ili usihamie kwenye magodauni mengine ambayo yako karibu na hili godauni. Kwa hiyo kwa taarifa za awali moto umetokea kwenye godauni moja, na sasa hivi wenzetu wa fire wanapambana kuhakikisha moto huu unazimwa ili usiweze kuleta madhara.
Kilichotokea hapa ni kwamba janga la moto limetokea. Mimi nilikuwa safari Namanga, nimerudi kwenye saa 5 kasorobo, nikaitwa nikajulishwa kwamba kuna moto kiwandani. Kufika kweli nikakuta ni moto. Basi tukajulisha watu wanaohusika kuja kuzima moto pamoja na zima moto wa kwetu, kwa sababu hapa tulipo sisi tuna watu wa zima moto ambao wamefundishwa vizuri kabisa kuzima moto. Kwa hiyo walianza kuzima moto kabla jeshi la zima moto kuja. Lakini kwa vizuri zaidi jeshi la zima moto, nafikiri kwa mara yangu ya kwanza kushuhudia, wamefanya kazi vizuri sana. Wamejulishwa wakati mfupi sana wakatokeza sehemu la tukio.
Kwa hiyo tumekuta ghala ambalo lilikuwa linahifadhiwa pamba limeshaungua kwa asilimia kubwa kiasi kwamba bati na kuta zake zilikuwa zinaonekana zina nyufa kutokana na joto ambalo limetokea kutokana na moto huo. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kudhibiti moto huo usiweze kuathiri maeneo mengine ya kiwanda hiki, kwa sababu chumba kilichofuata baada ya hiki ambacho kumetokea moto huu ni chumba ambacho ni mashine maalum kwa ajili ya kuchakata pamba hii kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo nguo.